34 mstari wake wa 7.
34 mstari wa 7. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Malaika wa Bwana huwazungukia wamchao na kuwaokoa. 38.
Malaika wa Bwana anawazungukia wanaomcha, wanaomuogopa na kuja kuwaokoa. Ba malaika balalaki mbinguni, balalaka duniani. Kwa wale watakatifu wenyewe wanaacha dhambi. Bakifunga milango, Mungu anaambia ba malaika, shukeni duniani, wende msimame kwa kila nyumba ya mtakatifu. Ndio maana unaona watakatifu magumu yao ni madogo. Lakini ukijitia ukajiingiza mtu wa shetani, wewe ndio ule wanawake, wewe ndio ule kuoa, wewe ndio ule waganga wa kienyeji madawa, Mungu anakuacha. Nakwambia unajifanya mubabe, utaniona. Nakuacha, anakufanya hivi. Leo magonjwa, unagusa pesa zinaisha, unagusa hiki akiendi. Unakuja kujikuta mwenzako mmekulia pamoja. Anakuwa tajiri mkubwa kwa sababu ajiweka ndani ya Mungu. Akatulia. Mungu akalinda na mali yake na watoto wake akawalinda. Mtu asikudanganye kama hivi niko ndani ya Yesu. Yesu mwa Yesu hamna kitu. Ndani ya Yesu mko vitu, wao vioni tu. Wao unakaa tu wavioni. Kwanza mko amani na mko uponyaji. Wao hujaona namna wanaloga. Unasikiaka tu. Hapa Mwinyi hamna balozi kama Kongo. Kongo wanaloga. Hapa Tanzania kuna wachawi. Huko kwa uganga wa kienyeji na uchawi udogo udogo. Kongo wanaloga. Na mchana wao wanaloga. Mnakaa kule vijijini wa mchana mna kagiza kadogo hivi. Unaona watu wanaanza tembea mwanga na moto na waka. Unaona vinaenda dema huko. Unasema wanaanza tembea. Sasa huko unasema mtu kuna ucha.